Naingia kwenye mahusiano na natakiwa nifanye nini. Hicho ndicho kubwa zaidi ambacho leo sasa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Maarifa ya mahusiano.
Maarifa hamna sasa hivi. Hamna kabisa.
Hey.
Sasa sifa si ndo zinatengeneza maarifa.
Eh?
Sifa zipi sasa? Sifa za kwamba na mwanaume mrefu, mweusi, mfupi.
Nitampenda tu mtu.
Of course lazima una vigezo vyako.
Lazima kuwepo
Yaani vigezo lazima viwepo.
Hivyo ni vigezo, lakini
Huwezi kusema
vinakwenda kwenye namna gani nitakuhandle sasa.
haimaanishi
hiyo sasa inakuja kwenye
Yaani sio kwamba tu navuta na mwanamke ambapo nasema nampenda.
unasikia MJ, issue iliyopo kuna utofauti, watu wameshindwa kutofautisha kati ya hivyo vigezo na namna ambavyo wao wanataka.
uwajibikaji wako wewe kwenye hayo mahusiano.
Yaani kuna mtu anataka, sio kwamba anataka anazungumzia vigezo.
Kutaka katika namna ipi?
Yaani kwamba yeye anataka ampate mtu wa namna anayetaka yeye. Hiyo ya kumbadilisha mtu ile ambayo utasikia siku tunazungumza kwamba tayari umekutana na mtu mzima mwenzio, kumbadilisha sio issue ambayo ni process nyepesi kiasi hicho.
Mm.
Unajua ndio maana hata malezi tunavyosema watoto wetu tunawaleaje mdogo mdogo ili anapokuwa awe katika maadili yapi. Kwa hata mtu ambaye umekutana naye ni mtu mzima mwenzio, wakati mnasema tunaenda kubadilishana inataka pia process, lakini kuna mtu yeye anataka amtengeneze yani kama wa kwake tu special.
Mm.
Kishamtengeneza akilini na anataka mkutane naye akiwa hivyo hivyo. Sawa, vigezo kaviangalia, kakidhi, lakini sasa namna gani anaweza akaenda kuishi naye ndio ana picha yake ambayo inamtesa pia. Kwa hiyo hicho ndio kubwa ambacho nilikuwa najaribu kuweza kuona kwamba hiyo ndio dhana ambayo leo inatuingiza wakati ambao unakuwa ni mgumu zaidi.
Mm.
Kwa sababu mimi nakuimagine kwenye picha nyingine, lakini wewe uko na maisha mengine ambayo ni tofauti, mimi siwezi kuja kuibadilisha ukaja katika mtu ambaye namtaka mwenyewe. Ndio yale yale mwana FA sasa, ukitaka wa kwako muumbe mwenyewe, utamuotolea wapi sasa?
Mm.